Qur'ani kitabu changu, Qur'ani mwongozo wangu, Qur'ani mwombezi wangu, Qur'ani pumbao langu. Ni kitabu chenye haki huipati.
Kwa hivyo wakamwambia huyu mtume wao, ib'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah, tutumilie sisi, tupatie, tuletee mfalme tuweze kupigana katika njia ya Mwenyezi Mungu. Huyu mtume alikuwa na hikma kama kawaida mitume yote, na mtu mzima ameona mengi, ajua Banu Israeli wanadharubu sana kufuata awamiri za Mwenyezi Mungu. Leo waomba hili jambo, akawaambia vipi? Qala hal asaitum in kutiba alaykumul qitalu alla tuqatilu, in kutiba alaykumul qitalu alla tuqatilu. Je, hailekei nyinyi, haiwezekani kwamba nyinyi mkifaradhiwa kwamba lazima mupigane jihadi, kisha mkaja mkawaoga msiwe wenye kupigana jihadi? Sababu waogopea. Sasa hapa atakuwa ameasi jambo kubwa kwa Mwenyezi Mungu. Kwa nini muombe nyinyi ikiwa hamtaweza kutimiza? Seheri mnyamaze tu, hamjaamrishwa kufanya kupigana jihadi. Sasa alipoambiwa vile, yeye kama kwamba aogopa itakuwa hivyo, na tutasikia kwamba itakuwa ni hivyo, lakini angalia jawabu aliyoipata. Kama kawaida, watu wengi wakitaka jambo kwa hima husahau uzito wa lile jambo, wewe utaweza kulifanya au hutaweza kulifanya. Wakasema qalu wama lana alla nuqatila fi sabilillah, tuna nini sisi tusiwe wenye kupigana katika njia ya Mwenyezi Mungu? Yani kwa nini sisi tusipigane? Waqad ukhrijna min diyarina wa abnaina, tumetolewa sisi katika makazi yetu na watoto wetu, tumetolewa sisi na watoto wetu, watoto wetu wengine wakachukuliwa wakafanywa kuwa ni watumwa, wakachukuliwa kabisa. Kwa hivyo tukawa hatuko tena pamoja. Kwa hivyo sisi lazima tupigane, kwa sababu kupigania miji yetu na kupigania watoto wetu. Falamma kutiba alaihimul qital, Mwenyezi Mungu asema walipokuwa wamefaradhiwa sasa qital, jihadi, wapigane, tawallau illa qalilan minhum, walirudi nyuma isipokuwa wachache katika wao, illa qalilan minhum. Na hawa qalili wasema ni wale tutakuja kuwataja katika kisa mbeleni kwamba fasharibu minhu illa qalila, ilipokuja mtihani kwamba mapita mtu, tutakuja kutaja katika aya zitakazokuja, lakini msinywe maji, mkinywa maji hamko pamoja na mimi, illa man ightarafa ghurfa, isipokuwa mwenye kuteka kitanga cha mkono tu. Fasharibu minhu illa qalila minhu, wakanwa isipokuwa wachache. Kwa hivyo hawakuwa wenye kupigana. Falamma kutiba alaihim alqital tawallau illa qalilan minhum, wakarudi nyuma isipokuwa wachache tu katika wao. Wallahu alimun bidhalimin, na hakika Mwenyezi Mungu ni mjuzi, anajua madhalim sana. Kwa nini Mwenyezi Mungu kutumia neno dhalimin? Kwa sababu dhalim anajidhulumu, wamejidhulumu nafsi zao, sio hakudhulumu watu, kwa sababu wakitopigana watazidi kudhalilishwa. Kwa sababu leo wapigana watapata izza, pengine watakomboa miji yao, watakuwa waogopeka, watapata kuendesha biashara zao, watapata kufanya mambo yao wanavyotaka. Lakini sasa umejidhulumu nafsi yako wewe, kwa sababu hukuwa uko tayari kusimama imara, kama vile ambao waambiwa waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humu dhalimun, kuna ulaika humul kafirun, ulaika humul fasiqun, ulaika humul dhalimun. Wale ulaika humul dhalimun wajidhulumu nafsi zao kutotumia sheria ya Mwenyezi Mungu. Kwa sheria ya Mwenyezi Mungu kama wangeitumia ingewafaa hapa duniani na kesho akhera. Kwa hivyo umejidhulumu wewe. Al-Qurtubi anaeleza aya hii akisema sha'nul umamul mutanaima, hii ni kawaida watu umma uliopata neema haujui shida, haujui dharubu, hauwezi kupigana, hawawezi kupigana jihadi. Sisi tunasema siku hizi mara nyingi watu wa umri wetu tukizungumza na watoto wetu twastaajabu, kwa nini hawawezi kufanya mambo mengi, kwa nini hawawezi kuvumilia kitu chochote? Kwa sababu hawakuinukia na dharubu tulioinukia sisi. Pengine wengi wao wameinukia katika neema. Ukiinukia katika neema si rahisi kwamba wewe utakuwa uko tayari kikweli kweli kufanya mambo ambayo kawaida yaonekana ni magumu. Ukiinukia katika shida ile itakuwa wewe ushazoea kufanya jambo kama lile. Kwa hivyo asema ni kawaida ya umma ulioinukia katika neema hauwezi kupigana jihadi. Ikija wakati wa jihadi Basi huwa wao ni wepesi kuepuka na kuogopa kukutana na adui, na hivi ndivyo hali ilivyo. Na kitu kingine ni kwamba bin Adam ni mwepesi sana akiwa katika hali ya dhiki kumwahidi Mwenyezi Mungu mambo kadhaa, na akipata neema akasahau ahadi alizotoa. Inasema aya, wa minhum man ahada Allah, katika wao watu kuna wale ambao wanamwahidi Mwenyezi Mungu, la in atana min fadli, kumwambia Mwenyezi Mungu ukitupatia fadhila, ukinipatia mali mimi, ukinipatia utajiri kweli kweli, lanasaddaqanna, nitatoa sadaka kweli kweli kwa taukidi hii tena kutoa sana, wala nakunanna min salihin, takuwa ni watu wema. Falamma atahum min fadli, Mwenyezi Mungu akishakumpatia fadhila yake, neema yake alitaka, bakhilu bih, waanza kuona ubakhili, watawallau, na wakarudi nyuma, wahum muridhun, na wao wapuuza yale maneno waliyosema. Kwa hivyo unaambiwa kwa hakika usiwe mwepesi kuweka nadhiri wala kumwahidi Mwenyezi Mungu mambo kadha wa kadhaa. Ukiwa katika shida, ahidi kile kitu ambacho waweza we kukitimiza. Wallahu alimun bidhalimin, na Mwenyezi Mungu, na hii ni waid, ni onyo, ashakutia katika daraja ya dhalimu hiyo. Mwenyezi Mungu ajua, ni mjuzi sana wa madhalim kwamba wako vipi. Tuje katika baadhi ya faida ya aya hii. Faida ya aya hii mojawapo ni kisa cha watu waliopita Bani Israil, kwamba wao kwa hakika walikuwa wametaka wao na kuomba wao wapigane jihadi. Ilipoamrishwa kwamba wapigane jihadi, wakawa sasa wamerudi nyuma, hawako tayari kupigana. Na hili ni jambo wamelifanya mara nyingi Bani Israil. Tumetajwa sisi kabla kidogo tu katika aya hii kuambiwa, je, kuona watu wale ambao walitoka katika diyarahum hadhara almaut, wametoka kwa kuogopa mauti. Tukasema tafsiri ni mbili, ima walitoka majumbani mwao kwa sababu ya kuogopa plague, maradhi, au walitoka majumbani kwao kwa sababu ya kuwa wameambiwa ndio wakapigana jihadi, wasiwe tayari kupigana jihadi. Zote mbili zaambiwa. Kisha twajua sisi wakati wa Musa, sababu habari hii ni baada ya Musa, kwamba Nabii Allah Musa na Harun na Bani Israeli walipotolewa kutoka katika Misri, walikuwa wametolewa, Nabii Allah Musa ameletwa hasa watoe katika kunyanyaswa na Firaun na watu wake, ili watoke waende zao Sinai, waende zao Bait Maqdis, wapigane na Falastini kule Amalika, waikomboe. Walipofika walikataa, walisemaje? Idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Ya Rabbi, wewe nenda wewe na Mola wako, idhhaba, wengine mwambia wewe na Musa na Harun na Mola wako mkapigane, sisi tuko hapa, ukishinda sisi tuko tayari kuingia. Kwa hivyo ilikuwa ni kawaida yao, na sisi tusiwaseme kama nilivyosema Banu Israili peke yake. Na sisi sasa ni umma ambao ni watu wengi kwa bilioni na zaidi, bilioni 1 na zaidi, lakini angalia tuko umma wenye idhlali kiasi gani, kwa sababu hatuko tayari kukaa tukapigania haki zetu kwa hali inavyotakikana, ikiwa ni kwa kusema, ikiwa ni kwa kuandika, ikiwa ni jihadi, kwa sababu jihadi ya kujidafia hii ni kitu ambacho kwamba kimeamrishwa, kujilinda usije ukadhalilishwa, hii ni kitu ni wajibu na kitabaki ni wajibu mpaka siku ya Kiyama. Na tuambiwa maneno haya kuhadharisha watu wasiogope jihadi, na ikiwa wamekuwa ni wenye kwenda katika jihadi wasikimbie. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kukimbia katika jihadi ni katika akbarul kabair, katika madhambi makubwa kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ijtanibu sab'a almubiqat ay almuhlikat, jiepusheni na mambo saba yenye kuangamiza. La kwanza ni ashirku, kumshirikisha Mwenyezi Mungu billahi, na ambayo tumekuwa washirikina kweli kweli, kitu cha kwanza. La pili ni asihr, uchawi, na wachawi imekuwa kama kwamba ni sehemu ya dini yetu, na waliyadhu billahi min dhalika, dini yetu haikuamrisha watu kufanya uganga wala uchawi. Wa katlu nafsi allati harama Allahu illa bilhaq, na kumuua mtu pasi na haki imekuwa ndio kazi yetu, na saa nyingine tunatumia jina la Uislamu kwa kumuua mtu pasi na sababu.
Waman qatala nafsan bighairi nafsin fakaannama qatala an-nasa jamia, na mwenye kumuua nafsi ya mtu pasina sababu ni kama aliyeua watu wote. Waman ahyaha fakaannama ahya an-nasa jamia, na mwenye kuhuisha ni kama aliyehuisha watu wote. Wa aklu mali al-yatim, na kula mali ya mayatima. Na wangapi katika sisi tukiwa tumepewa cheo cha kusimamia mali ya watoto wa ndugu zetu, ya dada zetu, ya mtu yote jamaa yetu, twafanya vipi? Twazitumia pesa zile kimatata. Na watawalia yawm zahfi. La sita ni kukimbia vitani. La saba ni waqadhfu almuhsanati alghafilat, kuwasingizia wanawake waliokaa barabar kwamba ni wazinifu. Lakini hapa leo tunataka ni watawali yawm zahfi. Mko katika jeshi nyinyi, mmekwenda kupigana jihad, sasa ukakata shauri wewe kukimbia au kurudi nyuma au kupa mgongo katika vita kama vile. Wewe umefanya vibaya na umewavunja moyo wale ambao wanapigana na wewe, yani kuwapigana na maadui. Na hili ni jambo limefanywa na wanafiki wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita vya Uhud. Takriban nilisema watu 300 wakiongozwa na Abdullah bin Ubay bin Salul, mkubwa wa munafiqin, wakaondoka na jeshi ni lile la Makureshi 3000 na Waislamu ni 1300 wakaondoka. Na walifanya mambo kama hayo katika vita vya Khandak vile vile, na walifanya mambo hayo katika vita vya Tabuk, wakawa wanaogopa kwenda kupigana. Kwa hivyo ni mambo yatukia sana. Na faida nyingine ni kwamba huwezi kupigana jihadi pasina kuwa na kiongozi. Si lazima awe ni mfalme, aweza kuwa ni mfalme, aweza kuwa ni president, amemweka yeye kamanda wa kuwa mwenye kupigana, yani kuongoza jeshi lile. Ndio hawa wakataka ib'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah, kwa sababu kupigana kihivi hivi itakuwa ni faudha, hakuna mipango, nani kiongozi, nani anayefuata amri za kisawasawa. Na ndio mambo yamepitika sasa, kila mtu anakuwa ni kiongozi wa watu wachache. Ikiwa ni kupigana, yataka kuweko kiongozi wa kisawasawa aliyechaguliwa kwa mipango ya dini kisawasawa, kisha mupange mpango wenu kwamba mmekata sasa ni kupigana, kama ni jihadi, ina sharti zake na ina mipango yake. Na jambo lingine, faida nyingine ni kwamba martabat an-nubuwa, inaonekana kwamba cheo cha mtu kuwa ni mtume ni kikubwa kuliko cheo cha mtu kuwa ni mfalme, kwa sababu anaambiwa huyu mtume ib'ath lana malika, yani tupatie sisi, tuwekee mfalme, aambiwa yeye. Na hapa kuonyesha vile vile yeye alipokuwa ni mwenye kusema kwa aya itayokuja, qala lahum nabiyum inna Allaha qad ba'atha lakum Talut, inna Allaha qad ba'atha lakum Taluta malika. Hakusema ni mimi, kwa sababu wao walimwambia tupatie wewe, lakini si kazi ya mtume. Haya ni mambo ya Mwenyezi Mungu kama tutakavyoiona katika aya hii itakayokuja, tutaifasiri inshallah katika darsa litakayokuja. Na faida nyingine ni kwamba si sawa mtu kutamani kitu ambacho ni mtihani. Hawa wamekuja wakimwambia mtume wao, tuletee mfalme tuwe wenye kupigana. Wewe usitamani mambo ambayo ni magumu, kwa sababu je, yakija utayaweza au huyawezi? Na hapa kuna kisa kizuri ambayo tuambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipita kama na mtu mmoja mgonjwa, amekuwa kama kijidege taaban. Akamwambia, wewe una kitu gani? Akamwambia, ya Rasulullah, sina kitu isipokuwa nimemwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma ma kunta muaqibi bihi fil akhirah fa'ajjilhu li fid dunya, yale madhambi yangu niliyofanya ukiwa utakuja kuniadhibu mimi kesho akhera, basi nitangulizie niadhibu mimi hapa, nikiondoka niondoke niko safi. Akamwambia, wewe hutaweza, innaka la tastati', innaka la tutiqu, huwezi wewe kufanya jambo hilo. Kwa nini useme hivi? Kwa nini ungesema rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar? Sema Mwenyezi Mungu nipatie mema hapa duniani na unipatie mema vile vile kesho akhera, na vile vile uwe niepushe na adhabu ya moto. Kwa hivyo jiepushe na kutaka kitu ambacho ni fitna, na Muislamu ni yule ambaye anakimbia fitna popote pale ambapo ipo, kwa sababu hujui fitna ikija kikupata wewe utaweza kuvuka na utabaki imara au utashindwa. Ni bin Adam. Inshallah tutakoma hapo, na katika darasa litakayokuja tutaanza kuwaeleza Banu Israil walipopewa ombi lao la kutaka mfalme, je, walimkubali? Na walipoahidiwa wakaamrishwa kupigana jihadi, walipigana jihadi au hawakupigana jihadi?
ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا، ربنا لا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. وصلى الله على نبيك محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
Qur'ani kitabu changu, Qur'ani mwongozo wangu, Qur'ani mwombezi wangu, Qur'ani pumbao langu. Qur'ani kitabu changu, Qur'ani mwongozo wangu, Qur'ani mwombezi wangu, Qur'ani pumbao langu.